Mwandeke.
Nimetoka mahali kunaitwa Chogoria.
Chogoria.
Chogoria, Tharaka Nithi County.
Eh?
Tharaka Nithi County. Yesu apewe sifa.
Tharaka Nithi County.
Tharaka Nithi County.
Yes.
Yesu apewe sifa.
Mtu hajasikia hiyo.
Milele na milele. Amina. Kwa hivyo niko na mambo mawili, alafu niimbe nyimbo kama moja ama mbili, mimi niondoke kwa kuwanja, bado nakuja hapa juu ya Raila. Haleluya. Tuko na kazi mingi. Pia niko na unabii na Mungu aliniambia nilete hapa. Haleluya. Niko na unabii wa kusaidia Kenya yote na Mungu aliniambia nilete hapa. Lakini siku hii ni ya Raila. Nani anasema toa unabii leo ama kuja siku nyingine? Nani anasema ni siku nyingine? Wamesema ni siku nyingine, eh? Unabii nitoe leo. Haleluya.
Mnasema aje, atoe leo ama atoe siku nyingine? Ah, wewe ni mmoja, tulia, sikia sauti ya watu. Atoe leo ama siku nyingine? So wanasema Omoshi ni Muislamu, hawezi pangwa na Waislamu, na wewe ni Mkristo, si ndio?
Wacha.
Sasa Wakristo wameamua useme.
Kwa hivyo wale wanasema nitoe leo, inua mkono niwaone. Wale wanasema nisitoe leo, inua mkono niuone. I serve it. I serve it. Si ndio?
Yes.
Kwa hivyo wacha nianze kwanza na mambo ndugu amesema, Raila apige mpaka afunguliwe mlango aingie katika kiti ya EU. Haleluya.
Amen.
Awe mkurugenzi mahali pale, aakilishe Kenya na yoyote. Tanzania, Uganda, Tunisia, huko kote, Misri, everywhere. South Africa, kila mahali. Afrika yote. Nilisikia ni nchi 48 something. Aakilishe zote. Yesu apewe sifa. Na ninasema hivi, unajua vile kumeendelea, nitatoa unabii, lakini vile kumeendelea, Raila amekuwa akiibwa kula sana, si ndio? Kenya ameibwa kula, si ndio?
Yes.
Watu wengi wamemuiba, si ndio? Mara tatu hivi akiibwa kula, si ndio? Kwa hivyo hiyo mambo ya kuibwa, kuna kispiriti kinamwandama sio kizuri. Haleluya. Tuombe Raila, mimi niombe, wewe uombe. Haleluya. Wabunge alionaenda naye huko 100 pia waombe. Hiyo mambo ya kuibwa, maana nimeona Raila atashinda, maana ako na marafiki wengi na watu wengi. Ako na watu wengi. Na atashinda kusema ukweli. Na atapigiwa kula na Afrika yote. Lakini kuna hii jambo ya kuibwa kula iko. Na naona hiyo mambo wazungu wameshika na Waarabu kidogo wakumuiba. Kwa hivyo sijui vile atafanya hapa. Maana kupita atapita kweli. Atapita. Atapita. Kupita atapita. Lakini kuna wizi naona mahali. Kuna wizi naona. Na hiyo wizi ndio unaweza sababisha Raila akipokea anyang'anywe nani yake.
Yes.
Kwa hivyo sijui tutatuma. Tutatuma Mungu wa Israeli na Israeli pale.
Yes.
Tutatuma Mungu wa Israeli na Israeli pale.
Yes.
Ili na Raila, ili alichaguliwe, asichukuliwe kura zake. Hata moja isiende. Ya Suluhu isiende. Ya Museveni isiende. Ule atamchagua isiende. Wacha tumuombe. Wacha tuombe Raila. Haleluya. Kwa hivyo nasema nilikuwa na unabii, na unabii ambao Mungu alinipea mwenyewe. Haleluya. Katika Kenya. Kenya tukiangalia, mmesema nitoe unabii na ndio hiyo sasa. Kenya tukiangalia vizuri tunaona mtu kama Ruto alikuwa ameanzia vizuri, si ndio? Na alikuwa anapendwa ni wamama, wazee walikuwa wanampenda pia. Haleluya. Hata vijana walikuwa karibu kumpenda. Alikuwa ameingiza mapasta kwa mfuko tayari. Lakini kuna jambo amemisi na akafanya kosa. Haleluya. Kwa uongozi usiostahili, uongozi mubaya ambayo umefanya ashukiwe na wale waliompenda. Kuna mali alianguka kidogo. Ukafanya ashukiwe na wamama, ikafanya ashukiwe na wazee na pia vijana pia. Juu ya kumisi katika uongozi, yani uchumi ukapanda. Vile nangekuwa mzuri by the way. Nangekuwa baraka katika Kenya hata kizazi kyake.
Lakini kulingana na vile alimisi, ameshukiwa na wamama, wazee na vijana pia. Kwa hivyo ndiposa nasema hivi, kwa kufanya misi hiyo kuna jambo iko hapo. Hiyo ni yangu najua na ninawaambia ili nisaidie Kenya yote. Kuna jambo iko, ingali Kenya kuna shinda na kuna ukosefu wa pesa na wazira, si ndio? Kenya kuna mambo ambayo imekuwa magumu katika dunia hii yetu ya Kenya. Wacha niongee na moja ndio iko na sauti. Bila nimeona wamesema niongee na zote. Nati. Yani vile nimeona hiyo ambayo uongozi vile uko sio mzuri. Kwa maana nasema hivi kwa nini? Alikuwa achaguliwe tena mara ya tano.
Hiyo si live. Hiyo ni ya media.
Lakini bila shida imeingia, vikwazo vikaingia. Uchumi ukawa juu, ajira ikawa haipatikani, pesa hakuna. Nasema hata sasa hakuna pesa maana hakuna. Lakini kuna pesa zinaenda kukopwa. Kuna pesa inaenda kukopwa. Na kuna mtu atajua. Yeye anayekopa tu ndiye atajua. Sijui anakopa wapi mimi. Sijui ni kwa ndani, hata ndani yako anaweza, lakini sijui. Na hizo pesa zinakopwa zitakuwa za mkataba ya kulipa na miaka ngapi? 5. Maana hizo zitakuwa kama za mtu, lakini itakopa ni kama Kenya yote inakopa. Lakini zitakuwa za mtu za kubenefit mtu mmoja tu. Na zile pesa maana zitakopa mingi. Watu watamwagiwa pesa. Na watu wakimwagiwa pesa wanaweza sahau mateso waliopitia hapo nyumani. Kusema ukweli. Na zile wakisha sawisika kupitia pesa, maana kila mtu atapewa pesa na kila mtu apendi pesa. Kila mtu atapewa pesa. Baba juu sana. Kila mtu atapewa pesa. Na ule atapewa pesa, kuna uwezekano asawishike, arudishe uongozi ambaye hatutaki katika nchi ya Kenya. Mkipewa pesa msahau. Hata mtoto akikuwa ndugu kama huyo mwambie alikuwa mtoto hatakubali. Mtu akisiba anasahau kama alikuwa na njaa. Ni kweli? Kwa hivyo kuna ule kupewa pesa Kenya yote, kila mtu asahau. Mchague, mkimchagua hiyo pesa ilikuwa ya ndeni. Ilikuwa ya ndeni. Itakuwa sasa hii miaka 5 ni kufinyiliwa sawa sawa. Kufinyika hata kwenda bila nguo juu ya kukosa kitu inkinunua nguo. Ili pesa zile zipate kulipika zilizokopwa maana za miaka 5, atakuwa akifinyilia watu ili alipe pesa zenye za wenyewe. Kwa hivyo ndiposa nasema watu tuja we kula, sikwambii usikule, maana nilikwambia usipokee pesa haitawezekana. We chukua pesa lakini uwe na akili. Nikimalizia nasema hivi, kuna watu watatu Mungu amechagua ambao watakuwa at least kidogo. At least kidogo. Si sana lakini kidogo. Mungu amewachagua tayari ambao ni watu wangapi? Wataongoza kwa umoja, wataongoza kwa sauti moja, na watakuwa nafanya, wanasema tuseme hivi, wanafanya wakiwa kitu kimoja. Wacha niwaambie, atakuwa kwanza Gachagua, atakuwa wa pili Matiang'i, wa pili atakuwa Matiang'i. Watu wawili hao nimewatajia. Watatu ndio sijamuelewa sana. Lakini kuna Natembeya, kuna Kalonzo na baba na Njoo. Hata Njoo naona akiwafuata. Kuna Njoo. Kwa hivyo huu watatu sijawaelewa sawa. Kwa hivyo hao ndio Mungu amemwagia mafuta. Kama watu watashawishiwa na pesa, wachague hiyo, nchi itakuwa mzuri kidogo. Si sana. Lakini itakuwa. Kwa hivyo hiyo ujumbe upeleke nchi yote kwamba watu wawe makini. Wawe makini wasije wakashawishika na pesa. Ingali kuna watu watatu Mungu atawapea. Nimekuambia Gachagua, nikakwambia Matiang'i, nikakwambia kuna mwingine hapo Natembeya ama Kalonzo ama Njoo. Na baba akiwaunga mkono, tosha. Tosha.
Wacha niimbe wimbo moja, masaa imeisha.
Tutulie, tutulie tu tusikize wimbo tafadhali.
Inua Yesu, inua, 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 inua Bwana, inua, sababu mwema, inua Yesu, inua, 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 inua Bwana, inua, sababu mwema, tukuza Bwana, tukuza, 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 tukuza Bwana, tukuza, sababu mwema, oneta mwembe ya Bwana, leta mwembe ya Yesu, oh, leta mwembe ya Bwana, kwako yeye ameniona, ameona Raila, eyo, ameniona mume, ameona bunge la wananchi. Oh, inua Bwana, inua, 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 inua Bwana, inua, sababu mwema, tukuza Bwana, tukuza, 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 tukuza Bwana, tukuza, sababu pigia Bwana ndelemo, pigia, pigia Bwana ndelemo, sababu pigia Bwana vigelegele, pigia, pigia, pigia Bwana.
Tongoza, tongoza Bwana, tongoza, tongoza, tongoza. 10. Pia imeisha.
Makofi, makofi, makofi hapa.